Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man salaka sabilahum wa tarasam khutahum wa nahaja manahijahum ila yawmiddin. Amma ba'd.
حماد بن سلمة بن دينار البصري ثقة عابد، والحافظ أثبت الناس في ثابت وتغير حفظه بأخره، أخرج له البخاري تعليقا ومسلم والأربعة. وتقدم أن حماد بن سلمة هو أثبت الناس في ثابت البناني، وأثبت الناس أيضا في خاله حميد بن أبي حميد الطويل.
Ikhwata fillah, ayuha almustami'una alkiram, watukufu wa Kiislamu na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi ambacho kinazungumzia historia ya maulama mbalimbali katika maulama ahlus sunna wal jamaa, maulama wa hadithi, maulama wa fiqh, maulama wa tafsiri, kadhalika maulama wa tauhidi wal aqida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tuliishi katika kuzungumzia historia na tarehe ya al-Imam Al-Layth bin Sa'di bin Abdurrahman Al-Fahmi Abul Harith Al-Misri rahimahullahu ta'ala. Na leo hii inshallah biidhnillahi tabaraka taala tutaishi katika kuangalia tarehe na historia ya al-Imam Hamad bin Salama bin Dinar Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Na tutaangalia ismuhu wa lakabuhu wa kunyatuhu wa mauliduhu, jina lake na lakabu yake na kunya yake na kuzaliwa kwake. Kadhalika tutaangalia sanau ulamai alaihi, namna ya maulama ahlus sunna wal jamaa walivyomzungumza na kumsifu kwa namna iliyokuwa nzuri mno. Kadhalika tutaangalia shuyukhuhu, miongoni katika mashehe zake mbalimbali waliomsomesha al-Imam Hammad bin Salama. Na vile vile tutaangalia talamidhatuhu, miongoni katika wanafunzi wake mbalimbali aliosomesha na ambao baadaye wakaja wakawa ni miongoni katika maulama wakubwa katika maulama wa Kiislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, na walioleta mchango mkubwa na walioandika vitabu vingi sana vikatawanya na kuenezwa katika ulimwengu. Kadhalika tutaangalia min nawadirihi, miongoni katika mambo ambayo ni nadra yaliyopokelewa kwa imam aliyesimulia al-Imam Hammad bin Salama. Kadhalika vile vile tutaangalia wafatuhu, kufa kwake, amekufa katika mwaka gani, na mwisho tutaangalia almaraji'u, vitabu mbalimbali, marejeo mbalimbali ambayo inapatikana historia ya al-Imamu al-Hafidh Hammad bin Salama bin Dinari Sheikhul Islam.
ولاحظوا قول الحافظ يعني ثقة عابد. عندما تجد في كلام الحافظ أنه يقول عن فلان عابد، ارجع إلى ترجمته، ستجد أن له عناية بالعبادة. هذا حماد بن سلمة. يقول ابن مهدي: لو قيل لحماد بن سلمة إنك تموت غدا ما قدر أن يزيد في العمل شيئا. لو قيل له إنك تموت غدا ما قدر أن يزيد في العمل شيئا، يعني أن كما قال الذهبي كانت أوقاته معمورة بالتعبد والأوراد، أوقاته معمورة بالتعبد والأوراد. يعني تجد الآن لو قيل لأحد اليوم إنك ستموت غدا، كم يحتاج أن يستعد للموت؟ كم من أمور يحتاج أن يوصي فيها وأن ينبه عليها؟ كم من أشياء يحتاج أن يتوب إلى الله منها؟ أما هؤلاء لو قيل لأحدهم تموت غدا تموت اليوم، هو متهيئ متجهز للقاء الله، قد عمر وقته بعبادة الله وطاعته.
Na tukianza na ismuhu wa lakabuhu wa kunyatuhu wa maulidu, jina lake na lakabu yake na kunia yake na kuzaliwa kwake. Jina lake yeye ni Hammad bin Salama bin Dinar. Wa Hammad bin Salama bin Dinar al-Imam al-Qudwa, ni imam mashuhuri na ni kigezo kwa Uislamu, ni mmoja katika maimamu mashuhuri Na mmoja kama imamu ambao ni vigezo vya kufuatwa katika Uislamu, al-Imam al-Qudwa, Sheikh al-Islam, yani Sheikh al-Islam amelakibishwa akapangwa jina hilo kwa lakabu hiyo, lukiba bi Sheikh al-Islam, amelakibishwa kwa jina hilo na kwa lakabu hiyo ya Sheikh al-Islam. Na kama tulivyozungumza nyuma kwamba hakupewa lakabu hii maulama bi Sheikh al-Islam isipokuwa wale ambao walikuwa ni wengi, ni wenye wingi wa elimu na upana wa elimu na maulama wakubwa ambao wameleta mchango mkubwa sana katika Islam, katika miongoni katika maulama Ahlus Sunna wal Jamaa. Ama kunia yake ni Abu Salama Al-Basri, alinasibishwa kutoka katika mji wa Basra katika nchi Iraki, katika mji wa Basra An-Nahwi, na ni mmoja katika miongoni katika maulama wakubwa sana, maulama wa nahwu waliobobezi katika fani ya nahwu. Na alitoka katika kabila la Al-Bazzazu, ambaye ametoka katika kabila la Al-Bazzazu, na baadhi ya maulama wamezungumza kwamba wao wametoka katika mji wa Bazaru, amenasibishwa kutoka katika mji wa Bazaru, kama alivyosema hivyo Ibn Abdul Hadi, kama alivyosema hivyo ulama mkubwa Ibn Abdul Hadi katika kitabu chake Tabakatu Ulama ul Hadithi. Yeye akasema kwamba amenasibishwa kutoka katika kabila Al-Bazzaru Al-Kharqi Al-Bataini. Maula ala Rabi'a bin Malik, yeye ni mwatohuru wa Rabi'a bin Malik, na huyo Rabi'a bin Malik ibn ukhti Humaid at-Tawil, ni mtoto wa dada yake Humaid at-Tawil. Maelezo hayo yamekuja kwenye kitabu Siyar al-A'lam Nubala katika juzu ya 7 saifa 444. Qala al-Imam Ibn Abd al-Hadi ad-Dimashqi Ibn Dinar al-Imam al-Hafidh Sheikh al-Islam Abu Salama ar-Rabi'i maulahum Basri al-Bazzar Nahwi al-Muhaddith. Amesema al-Imam Ibn Abd al-Hadi kwamba yeye al-Imam Muhammad bin Salama ni Ibn Dinar al-Imam al-Hafidh, ni katika maimamu mashuhuri waliohifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh al-Islam Abu Salama, kunia yake ni Abu Salama Ar-Rabi'i ambaye amenasibishwa kutoka katika kabila ya Ar-Rabi'i, maulahum Basri al-Bazzar, ni mashuhuri wao watu wa mji wa Basra, na ametoka katika kabila la Al-Bazzar. Akasema kwamba an-Nahawi al-Muhaddith, yani katika miongoni katika maulama wa nahwu wakubwa na miongoni katika maulama ambao wamehifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Salama At-Tubudhiki, amesema Abu Salama At-Tubudhiki, mata Hammad bin Salama, amekufa Hammad bin Salama wakad ata alaihi 76 sana, na kwa hakika amefikia umri miaka 76. Walmashhuru, na kauli iliyo mashuhuri, anna wafatahu sanada 67 wa 100, amekufa mwaka 167. Qala fayakunu miladuhu fi 91, kwa hiyo inakuwa kuzaliwa kwake amezaliwa mwaka 91 Hijiria. Hayo ni maelezo ya mwanachuoni mkubwa Abu Salama At-Tubudhiki, yeye anasema kwamba amezaliwa katika mwaka wa 91 Hijiria. Historia ya Imam Abu Salama, historia ya Imam Hammad bin Salama inapatikana kwenye kitabu Tabaqatul Ulama il Hadithi juzi ya kwanza saifa 306, kadhalika Tahdhibul Kamal al-Mizzi juzi ya 7 saifa 266.
وكما تقدم علينا أن حماد بن سلمة كان شديدا على الجهمية، شديدا على أهل البدع، ولهذا قال يحيى بن معين والإمام أحمد: إذا رأيت الرجل يتكلم في حماد بن سلمة فاتهمه على الإسلام، فاتهمه على الإسلام. هذا جاء يحيى بن معين وعن الإمام أحمد. ولأنه كان شديدا على الجهمية كان أهل البدع يقعون فيه ويتكلمون عليه.
Sanaa ulama alayhi, namna maulama walivyomsifu na kumtaja kwa wema sana Hammad bin Salama. Qala Ibn Mahdi, amesema Ibn Mahdi, law qila li Hammad bin Salama innaka tamutu ghadan ma qadira an yazida fil amali shay'a, lau kama pangesemwa kuambiwa Hammad bin Salama rahimahullah, hakika wewe utakufa kesho, Lau kama maneno haya angesema kuambiwa Hammad bin Salama, basi asingeweza kuzidisha katika matendo mema chochote kile, kutokana na hofu yake kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ucha Mungu wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama pangesema kaambiwa yeye hakika wewe utakufa kesho, asingeweza kuzidisha katika matendo mema chochote kile kutokana na ucha Mungu wake na hofu yake kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbali, amesema al-Imam Ahmad bin Hanbal, Hammad bin Salama a'lamu an-nasi bi Thabit al-Bunani. Hammad bin Salama yeye ni mjuzi zaidi wa hadithi na riwaya zake za hadithi ni thabiti zaidi kwa upande wa Thabit al-Bunani. Thabit al-Bunani, Thabit bin Aslam al-Bunani, Abu Muhammad. Qala wa athbatuhum fil Humaidi, na athbati wao kwa watu wa Humaidi, wale watu wapokezi silsila ya Humaidi, mtu ambaye ni athbatuhum, ambaye ni athbati zaidi kwa wao ni al-Imam Muhammad bin Salama. Maneno ya Imam Ahmad bin Hanbali akimsifu al-Imam Muhammad bin Salama. Wakala Ibn Ma'in, akasema al-Imam Ibn Ma'in, mwalimu wake al-Imam Bukhari, mwanachuoni wa fani wa jarh wa ta'dil, mmoja katika maulama wakubwa wa fani mustalah al-hadithi au ulum al-hadithi, anasema kuhusiana na Hammad bin Salama, akasema thiqatan, ni thiqa, ni mtu ambaye mwenye kuchukuliwa hadithi zake na kujengewa hoja. Wakala Ali ibn Madini, na akasema Ali Madini, mwalimu wake Imam Bukhari, mwalimu wake Imam Bukhari, mwalimu wake Imam Shafi, akasema hum indi hujjatun fi rijal, watu wao hadithi kwangu mimi ni hoja katika watu hadithi, watu hao kwangu mimi ni hoja katika watu hadithi. Wa huwa a'lamu an-nasi bi Thabit Bunani, na kwa upande wa Hammad bin Salama yeye ni mjuzi zaidi kwa upande wa ile silsila ya Thabit Bunani, basi yeye ndo athbatahum, ndo mtu ambaye mjuzi zaidi, a'lamahum, a'lamu an-nasi bi Thabit Bunani. Wa Ammar ibn Abi Ammar, kadhalika mtu ambaye ni mjuzi zaidi vile vile ni Ammar ibn Ammar, Ammar ibn Abi Ammar. Wa man takallama fi Hamadi, akasema al-Imam Ibn Ma'ini, wa man takallama fi Hamadi fattahimuhu fi ad-din, na yote atakayemzungumza vibaya Hammad ibn Salama, huyo mtuhumuni sana katika upande wa dini yake, atakuwa dini yake hakuifahamu vizuri mpaka kumtuhumu al-Imam Hammad bin Salama, aliyekuwa mtuhumu ni Ahlus Sunna wal Jamaa, ni mkali kwa watu wa bid'a. Wakala Shihab bin Muammar, na akasema Shihab bin Muammar al-Balkhi al-Basri al-Asli, ambaye asili yake imetoka katika mji wa Basra. Shihab bin Muammar inasema kana Hammad bin Salama yuadu min al-abdal, alikuwa Hammad bin Salama akihesabiwa ni miongoni katika wanazuoni wakubwa ambao wenye kufuata Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yao na vitendo vyao, ni katika miongoni mwa ulama wakubwa. Huwa min al-abdal, yuadu min al-abdal, yani hesabiwa miongoni mwa watu ambao abdal, na abdal wa huwa naw'u min anwa'i al-ulul isnadi wa huwa al-usul ila shaykh al-muallif. Na hiyo al-abdal aliposema Hammad bin Salama yuad min al-abdal, maana yake ni katika miongoni mwa namna za ulul isnadi, namna za ulul isnadi, wa huwa al-usul ila shaykh al-muallif, nao ni kufikia mapokezi ya hadithi mpaka kwa shekhe wa shekhe wa mwandishi wa kitabu au msimulizi wa hadithi kufikia kwa shekhe wake. Kwa hiyo huyu ni miongoni, Hammad bin Salama ni miongoni mwa watu ambao wenye kuzifuatilia sana hadithi, mbali ya kusoma kwa shekhe wake, basi anasoma vile vile anachukua elimu kutoka kwa shekhe wa shekhe wake, na hiyo ndio maana al-abdal, na hiyo ndio maana ya al-abdal. Historia ya Hammad bin Salama vile vile imekuja kwenye kitabu Tahdhib al-Kamali waraka 328. Waqala Affan, na kasema Affani ibn Muslim al-Basri al-Muhaddith al-Iraqi, al-Muhaddith al-Iraqi al-Shahir, anasema Affan, qad ra'aytu man a'badu min Hammad bin Salama, kwa hakika mimi nimeona watu ambao ni wacha Mungu zaidi wenye kufanya ibada sana kuliko Hammad bin Salama, nimeona wengi sana. Walakinna ma ra'aytu ashadda muwadhabata al-khairi wa qira'ati al-Qur'an wal amali llahi minhu, lakini sikuwa hipo kumuona mtu ambaye amedumu zaidi katika mambo mema, mambo ya kheri, kusimama katika mambo ya kheri, kudumu katika mambo ya kheri pasi na kuikatisha, na mtu mwenye kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, mwenye kuisoma Qur'ani kwa tajwidi na ahkami zake na kwa mazingatio, na mtu mwenye kutekeleza zaidi amri za Allah, sikuwahi kumuona kuliko Muhammad bin Salama, kuliko Hammad bin Salama.
Kwa hiyo anamsifu hapa Hammad bin Salama kwamba ni miongoni katika maulama wakubwa sana Affan. Maelezo haya vile vile yamekuja kwenye kitabu Siyar al-A'lam an-Nubala juzu ya 7 saifa 447. Qala Ibn Abdul Hadi ad-Dimashqi, amesema Ibn Abdul Hadi ad-Dimashqi, qala ghairu wahid, amesema si mmoja, wengi katika maulama wamesema idha ar-rajulu yanalu min Hammad bin Salama fatainu ala al-Islam, wakati mtu anaonekana anamshambulia na kumponda sana Hammad bin Salama, basi mtuhumuni katika Uislamu. Itakapokuwa anaonekana mtu anamtaja vibaya, anamfikishia maneno mabaya au kumtaja vibaya au kumzungumza vibaya Hammad bin Salama, mtu huyo mtuhumuni sana katika Uislamu, kwamba Uislamu wake utakuwa si Uislamu sahihi, si Uislamu mzuri. Qala al-Imam Dhahabi, amesema al-Imam Dhahabi, qala Imam Ahmad bin Hanbal, idha ra'aita man yaghmizu, ukimwona mtu ambaye anamsengenya Hammad bin Salama, anamng'onga, watu wanakonyezana, mwangalie yule watu, ukimwona watu wanamdharau Hammad bin Salama, ukimwona mtu anamdharau Hammad bin Salama, anamsengenya au anamtaja vibaya au anamng'onga, basi fatahimuhu, mtu huyo mtumuni sana katika Uislamu wake. Kwa nini? Kwa sababu amemtuhumu mtu ambaye yuko vizuri sana katika sunna. Fa innahu kana shadidan ala ahli albid'ah, kwani Hammad bin Salama alikuwa ni mkali sana dhidi ya watu wa bid'ah. Illa annahu lamma ta'ana fi sini saa khifdhuhu, isipokuwa Hammad bin Salama wakati alipokuwa na umri, alipoingia katika umri utu uzima, alipokuwa mtu mzima sana, umri wake umekwenda sana, saa khifdhuhu, hifdhi yake ilikuwa mbovu, ilikuwa mbaya hifadhi yake kutokana na ule umri ushakwenda, kwa hifadhi yake ilikuwa si nzuri. Falidhalika lam yahtaja bihi al-Bukhari, kwa ajili hiyo Imam Bukhari hakumjengea hoja kile kipindi ambacho shako mtu mzima na amefanya ikhtilat, ameingia katika ikhtilat, amechanganyikiwa au anazichanganya hadithi au amesahau, hifadhi yake imekuwa mbovu. Imam Bukhari hakumjengea hoja katika kitabu chake Sahih Bukhari, Jami al-Bukhari. Maelezo hayo yamekuja kwenye kitabu Siyarul A'lam Nubala juzu ya 7 saifa 452. Kadhalika vile vile imekuja katika kitabu Mujamul Udaba juzu ya 10 saifa 255. Qala Abdullah ibn Mubarak, amesema Abdullah ibn Mubarak minazuhati. Abdullah Mubarak miongoni katika watu ambao wenye kuimpa mgongo dunia, mcha Mungu sana, minazahidin. Anasema Abdullah Mubarak, dakhaltu al-Basra fama ra'aytu ahadan ashba bi masalik al-awwal min Hammad ibn Salama. Niliingia mimi katika mji wa Basra Iraq, fama ra'aytu ahadan ashba bi masalik al-awwal, sikuwahipo kumuona katika mji huo mtu ambaye mwenye kufuata zaidi mwenendo watu wema waliotangulia nyuma, mwenendo mwenye kufuata zaidi mwenendo watu wema waliotangulia nyuma wa mwanzo anakusudia mina salafi min Hammad bin Salama kuliko Hammad bin Salama. Nilipoingia katika mji wa Basra nikamwona mtu ambaye mwenye kuwafuata zaidi watu wema waliotangulia nyuma, sikuwahipo kumuona mtu huyo kuliko Hammad bin Salama. Ndio mtu ambaye alikuwa yuko mbele sana katika kuwafuata kwa wema na akhlaki njema sana wema waliotangulia nyuma kuliko Hammad bin Salama. Sikuwahi kumuona mtu ambaye mwenye kufuata mwenendo watu wema waliotangulia nyuma nilipoingia katika nchi ya Basra kuliko huyo Hammad bin Salama. Qala Imam Dhahabi rahimahullah ta'ala, kana bahran min buhuri al-ilm. Alikuwa Hammad bin Salama ni bahari moja katika bahari za elimu, kwa maana ni mwenye elimu nyingi sana. Hammad bin Salama alikuwa ni mwenye elimu nyingi sana, lakini walau awhamun fi sa'atin ma rawa wa huwa saduqun hujja, lakini kuna mambo dhaifu ambayo yamepokelewa kwake yeye, pamoja na ukubwa wa elimu yake katika ile ambayo amesimulia, mengi yalikuwa ni dhaifu. Wa huwa saduqun hujja, lakini bado abakia kama saduqun hujja. Walaysa huwa itqanu ka Hammad bin Salama, lakini haikuwa itkani yake ka Hammad bin Zaidi. Itkani yake Hammad bin Salama haikuwa ni nzuri zaidi kuliko Hammad bin Zaidi. Hammad bin Zaidi alikuwa mutqin min Hammad bin Salama, itkani yake ilikuwa ni atkana min Hammad ibn Salama. Hammad bin Zaidi ambao ni wawili hao, Hammad ibn Salama na Hammad ibn Zaidi, wote walikuwa katika wakati moja, wote walikuwa katika asri moja, na wote wamesema kwa mashekhi wa moja, lakini Hammad bin Zaidi elimu yake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko elimu ya Hammad bin Salama. Pamoja na kwamba Hammad bin Salama kiu cha Mungu alikuwa yuko juu zaidi kuliko Hammad bin Zaidi, lakini Hammad bin Zaidi kielimu alikuwa yuko juu zaidi. Hivi ndivyo walivyozungumza baadhi ya maulama katika tarehe.
Watahaya al-Bukhari ikhraj hadithuhu, Imam Bukhari akasita kuzichukua hadithi ya Hamad bin Salama katika jamii yake, illa hadithan, isipokuwa hadithi moja tu kharaja fi Rikak, ambayo imetoka katika Rikak kama alivyosema al-Imam Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Siyar al-A'lam an-Nubala juzu ya 7 saifa 446. Na wako ambao wanasema kwamba hakuzichukua kabisa hadithi ya Hamad bin Salama, pamoja kwamba alisoma kwake, lakini hakuchukua akaziingiza kwenye kitabu chake. Wakala Ibn Abd al-Hadi al-Mishki, na akasema Ibn Abd al-Hadi al-Mishki, kana Hamad bin Salama rahimahullah awwal man sanafa at-tasanif mabni Abi Aruba, wa kana bari'an fil arabiyya fakihan fasihan mufawwahan sahib as-sunnah. Anasema Ibn Abd al-Hadi, kana Hamad bin Salama rahimahullah awwal man sanafa at-tasanifa, mtu wa mwanzo kabisa kuandika vitabu vya hadithi na vitabu vya elimu, na aliandika hadithi akiwa pamoja na Ibn Abi Aruba, pamoja na Ibn Abi Aruba. Hao ni katika watu wa mwanzo mwanzo kuandika. Wakana barian fil arabia, na alikuwa yuko juu sana, amechonga sana, amewazidi wengi sana katika lugha ya Kiarabu Hamad bin Salama. Fakihan, alikuwa ni mwanachuoni wa fiki. Fasihan, alikuwa ni mtu wa fasaha. Mufawaha, alikuwa ni mtu baligh. Kana balighan jayil al-kalam, ni mwenye kinywa cha balagha, mwenye balagha na maneno mazuri sana. Mfawahan, alikuwa ni mtu wa balagha. Sahiba sunna, na mtu wa sunna alikuwa. Hayo ndio maelezo ya Ibn Abdul Hadi akimzungumza al-Imam Muhammad bin Salama kwenye kitabu chake Tabaqatul Ulama al-Hadithi juzu ya kwanza saifa 308.
وممن طعن فيه الجاحظ. الجاحظ هذا يا إخوان كم من إنسان مغرور بالجاحظ، خاصة عندما يرى كتبه في الأدب. الجاحظ ضال من الضلال. بل ذكر الخطيب في تاريخ بغداد أن الجاحظ كان لا يصلي. ذكر الخطيب في تاريخ بغداد بسنده أن الجاحظ كان لا يصلي. أضف إلى ذلك ما كان عليه من رقة الدين، من رقة الدين. الذهبي قال كان من أفراد بني آدم ومن شياطينهم، فقد كان من حيث الحفظ حافظا، عنده حفظ، عنده فهم، لكنه كان معتزليا سيئا. وكان يقع في حماد بن سلمة لروايته لأحاديث الصفات.
Ama kwa upande wa mashaikh zake ambao waliomsomesha al-Imam Muhammad bin Salama ibn Dinar Sheikh al-Islam, rawa amepokea kwa Thabit al-Bunani. Thabit al-Bunani amepokea kwa Thabit al-Bunani, mwanachuoni mkubwa huyo wa hadithi, Thabit Bunani, Thabit ibn Aslam al-Bunani. Wa Qatada kadhalika vile vile amesoma kwa Qatada ibn Du'ama, Qatada ibn Di'ama au ibn Da'ama as-Sadusi ibn Khattab al-Ama al-Basri, wa Khalid ibn Humayd at-Tawil, na Khalid wa khalahu Humayd ibn Tawil, wa khalahu na mjomba yake Humayd at-Tawil. Kadhalika amechukua elimu kwa Ishaka ibn Abdullah ibn Abi Talha wa Anas ibn Sirin wa Thumama ibn Abdullah bin Anas, Muhammad bin Ziyad al-Qurashi al-Juhami wa Abi Zubair al-Makki wa Abdullah ibn Umair wa Abdul Aziz bin Suhaibi wa Abi Imran al-Jawni wa Amr ibn Dinar. Kadhalika amesoma kwa Hisham ibn Zaid ibn Anas wa Hisham ibn Aruba wa Hisham ibn Urwa wa Hisham ibn Urwata wa Yahya ibn Sa'd al-Ansari wa Ayyub Sakhtiyani wa Khalid ibn Hidhan, Khalid ibn Hidha ibn Mihran at-Tabi'i. Kadhalika amechukua elimu kwa Daud ibn Abi Hindi, Daud ibn Abi Hindi wa Suleiman at-Taymi wa Simak ibn Harbi, Simak ibn Harbi Abdul Mughira al-Kufi at-Tabi'i wa khalqun kathir, na watu wengi miongoni mwao katika maulama wakubwa min at-tabi'in, katika matabina alichukua elimu kwa wao. Faman ba'da, na wale ambao waliokuja baada yao. Kwa hiyo Hamad bin Salama alisoma kwa watu wengi sana, hususan katika min at-tabi'in, hususan katika matabi'ina.
ومن الكذب على حماد بن سلمة ما ذكره بعضهم أنه كان له ولد اسمه زيد بن حماد بن سلمة، وأن هذا الولد كان يدس الأحاديث في كتب أبيه، يعني أحد الصفات هذه اللي رواها كان يدسها. سبحان الله، هذا ترجم له الذهبي في الميزان والحافظ في اللسان، لكن ما أحسن قول الحافظ في اللسان عندما قال: وهذا شيء لا أصل له، يعني لا وجود لهذا الولد أصلا، لأن حماد بن سلمة تزوج 70 امرأة ولم يولد له، تزوج 70 امرأة ولم يولد له. وقد ذكر هذا الإمام أحمد رحمه الله أنه لم يولد لحماد بن سلمة، لكن عادة مثل هؤلاء أنه ربما يكذب ويلفق على الأئمة، على أئمة الإسلام، ويحاول أن يشينهم بأي شيء، فيذكر مثل هذا. من أين له ولد؟ يعني زيد لا وجود له، لا أصل له، لكن اختراع من هؤلاء. ويعني من الخطأ أن هذا موجود في خطبة كتاب الموضوعات ابن الجوزي، في خطبة كتاب الموضوعات ذكر هذا ابن الجوزي، مع أنه لا وجود له. وما أحسن قوله عندما قال: من طلب الحديث لغير الله مكر به. كلمة عظيمة والله، من طلب الحديث لغير الله مكر به. من طلب العلم لغير الله، لدنيا، لمباهاة، لمراءة، لغير ذلك، مكر به.
Ama talamidha tu wanafunzi wake ambao yeye amewasomesha na baadaye wakawa katika miongoni katika maulama wakubwa wenye kutegemewa na walioandika vitabu vingi vya elimu. Qala Hafidh Dhahabi wa anhu, na kutoka kwake walichukua elimu ni Ibn Jurayj, ni Ibn Jurayj wa Thawri na Sufyan Thawri wa Shu'ba na Shu'ba ibn Hajaji Abu Bistami. Wa huwa akbar wa hum akbar minhu, na hawa yani Ibn Jurayj wa Imam Thawri wa Shu'ba hawa kiumri wao ni wakubwa zaidi kuliko Hamad bin Salama. Umri wake ulikuwa ni mdogo sana. Ibn Jurayj wa Thawri, Shu'ba hawa walikuwa ni wakubwa zaidi kiumri kuliko yeye. Wa hum akbar minhu, na walikuwa ni wakubwa zaidi kuliko yeye. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni Ibn Mubarak, Abdullah Mubarak wa Ibn Mahdi wal Qattan na Imam Qattan, Abu Saidi Yahya ibn Saidi ibn Farukh al-Qattan, mwanachuoni wa hadithi mkubwa huyo, mwanachuoni wa hadithi, kadhalika mwanachuoni wa fani ya mustalah hadithi. Wanamuita lakabu yake amempanga huyo, akasema kwamba ni Amirul Mu'minin fil hadithi, Amirul Mu'minin fil hadithi min sighari tabi'in, ni katika matabiina wadogo al-Imam Qattan Abu Saidi Yahya ibn Saidi ibn Farukh al-Qattan, Amirul Mu'minin fil hadithi min sighari tabi'in, yani katika miongoni katika wanafunzi wake wakubwa, miongoni katika wanafunzi wake wakubwa, wanafunzi wa Hamadi ibn Salama. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake ni al-Imam Abu Daud wa Abu al-Walid, al-Imam Abu Dauda wa Abu al-Walid at-Tayalisiyani, ambao wametoka katika mji wa Tayalisi. Abu Daud Tayalisi na Abu al-Walid Tayalisiyani wa Abu Salama at-Tabudhaki, na mwanachuoni Abu Salama at-Tabudhaki, mwanachuoni mkubwa sana huyu, ambaye ni shekhe wake Imam Bukhari, shekhe wake Imam Bukhari, na ni mwanafunzi wa Imam Hamad bin Salama, Abu Salama at-Tabudhaki, Sheikh al-Islam akiitwa Musa ibn Ismaila al-Minkiri, ambaye akhadha anhu Bukhari, Imam Bukhari amechukua elimu kutoka kwake, yani Abu Salama at-Tabudhaki. Kadhalika miongoni katika wanafunzi wake wakubwa ni Adam ibn Abi Iyas, Adamu bin Abi Iyas, wal Ashyabu na Ashyabu ghairuhu, na wengineo wengi. Na maelezo hayo imekuja katika kitabu Tahdhibu Tahdhib juzu ya 3 saifa 11. Min nawadirihi, miongoni katika mambo ambayo nadira yamepokelewa kwake yeye, qala Ishaq ibn Tibaa, amesema Ishaq ibn Tibaa, sami'tu Hamad ibn Salama yakul, nimemsikia Hamad ibn Salama akisema. Na huyu Ishaq ibn Tibaa, Ishaq ibn Tibaa, Ishaq ibn Isa Abu Yaqub al-maarufu ibn Tibaa, anasema sami'tu Hamad bin Salama yakul, nimemsikia Hamad bin Salama akisema, man talaba al-haditha li ghairi Allah ta'ala mukira bi, yote atakayetafuta hadithi si kwa ajili ya Allah, basi atajaribiwa kwa hadithi hizo. Naam, ikiwa mtu atatafuta hadithi, atafuta elimu yote ya dini si kwa ajili ya Allah, basi naam, lazima aingie katika mitihani. Kunatakikana mtu afanye ikhlasi, afanye ikhlasi kwa ajili ya Allah, asome kwa ajili ya Allah. Ndio maana katika miongoni mwa shurutu talabul ilmi al-ikhlasu lillahi ta'ala, miongoni katika sharti za kutafuta elimu li talibul ilmi al-ikhlasu lillahi ta'ala ni kusoma kwa ajili ya Allah mtukufu, si kwa ajili ya kingine chochote. Man talaba al-haditha li ghairi llahi ta'ala mukila bi. Maelezo hayo yamekuja kwenye kitabu Siyarul A'lam Nubala Juzu ya 7 saifa 448, saifa 448.
وهو أيضا إمام في اللغة، بل هو سبب تعلم سيبويه النحو، سبب تعلم سيبويه علم النحو حماد بن سلمة، لأنه أتى يسمع الحديث من حماد بن سلمة، فقرأ على حماد بن سلمة حديثا لا يصح، ليس من أحد، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس من أحد من أصحابي إلا ولو شئت لأخذت عليه ليس أبا الدرداء، يعني إلا أبا الدرداء. سيبويه قال ليس أبو الدرداء، فقال له حماد بن سلمة لحنت يا سيبويه، لحنت. سيبويه وأمثال هؤلاء في تلك الأزمان كانت لهم حرقة أن يتهم أحدهم بشيء لا يعرفه، فقال لا جرم لأطلبن هذا الفن حتى لا ألحن بعد اليوم. فخرج سيبويه وذهب يطلب علم النحو وصار إمام النحاة كما هو معلوم ومعروف. فكان سبب طلبه لعلم النحو هو حماد بن سلمة رحمة الله عليه.
Wafatuhu, kufa kwake. Ama kufa kwake, kala Abul Hasan al-Madaini, amesema Abul Hasan al-Madaini al-Akhbari nazil Baghdad, ambaye huyu alishukia katika nchi ya Baghdad, akaishi pale akakaa pale. Abul Hasan al-Madaini anasema mata Hammad bin Salama yawm thulatha Dhulhijja sana 67 wa 100, amekufa Hammad bin Salama katika siku ya Jumanne mwaka 167 Hijria. Amekufa mwaka 167, mwaka 167 Hijria. Wasalla ala Ishaq bin Suleiman, na akamsalia yeye Ishaq bin Suleiman Ar-Razi Abu Yahya Al-Abdi. Wakala Yunus ibn Muhammad Al-Muaddib, na akasema Yunus ibn Muhammad Al-Muaddib Abu Muhammad Al-Baghdadi amesema mata Hammad bin Salama fi sala, alikufa Hammad bin Salama katika sala fil masjid, akiwa msikitini. Amekufa Hammad bin Salama ndani ya sala akiwa msikitini. Maelezo hayo yamekuja kwenye kitabu Siyarul A'lam an-Nubala kuonyesha kwamba alikuwa mtu mcha Mungu sana, mchaji sana, na mtu wa kufanya ibada sana. Mauti yakamkuta akiwa yumo ndani ya sala, mauti yamemkuta akiwa ndani ya sala. Qala Ibn Abd al-Hadi, amesema Ibn Abd al-Hadi, watufia baada Eid al-Nar, na alifishwa baada Eid ya kuchinja, Eid al-Adha sanada 67 wa 100, mwaka 167 Hijiria. Wakad qaraba 80, na kwa hakika alikurubia miaka yake umri miaka 80.
وحماد بن سلمة مات وهو يصلي في المسجد، مات في الصلاة في المسجد، خاتمة حسنة لهذا الإمام رحمة الله عليه. تقدم أن حماد بن زيد أثبت منه، أن حماد بن زيد أثبت منهم، وأن حماد بن سلمة في حفظه شيء، وأنه عيب عليه ماذا؟ الجمع بين الرواة كما ذكر ذلك الحاكم رحمه الله.
Ama kwa upande wa marejeo ya vitabu mbalimbali ambavyo vimeelezea historia ya Imam Hammad bin Salama ibn Dinar Sheikhul Islam ni vingi sana, na hapa sisi tutataja baadhi tu ya vitabu ambavyo vyenye kutaja historia ya Imam Hammad bin Salama. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu Tabaqat Ibn Sa'd juzu ya 7 saifa 282, kadhalika Tabaqat al-Khalifata waraka 1878, kadhalika Tarikh al-Khalifa sahifa 469, kadhalika Tarikh al-Bukhari al-Kabir juzu ya 3 sahifa 22, kadhalika Tarikh al-Saghir al-Bukhari juzu ya 2 sahifa 168, kadhalika Thiqat lil-Ijli sahifa 131, kadhalika al-Kitabu al-Jarh wa Ta'lil libni Hibban al-Busti juzu ya 3 sahifa 140, kadhalika Mashahir Ulama al-Amsar li Imam Ahmad ibn Hibban al-Busti waraka 1243, kadhalika Tabaqat Nahwiyina wa Lughawiyina, Tabaqat Nahwiyina wal Lughawiyina sahifa 51, kadhalika al-Kitabu al-Fihristo sahifa 283, kadhalika Tahdhibu al-Kamal al-Mizzi waraka 326, kadhalika Siyarul A'lam Nubala juzu ya 7 sahifa 444, kadhalika An-Nujumu Zahira al-Misriya juzu ya 2 sahifa 56, kadhalika Bughyatul Wu'ati lil-Imam Suyuti juzu ya kwanza sahifa 548. Hiyo ndio historia kwa ufupi sana ya al-Imam Hammad ibn Salama ibn Dinar Sheikh al-Islam Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tufikie hapo inshallah, na tutakuja kuingia katika kuzungumzia historia ya mwanachuoni mwingine katika maulama wa tauhid wal aqida katika wiki inayofuata. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.